Mimea la Kephis pamoja na maafisa wa kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai DCI wameweza kukamata pakiti 13,000 za pembe ghushi ama pembejeo ghushi za mahindi yenye thamani ya shilingi milioni 13 katika kata ndogo ya Njoro iliyoko kaunti ya Nakuru. Hofu sasa imetanda huenda wakulima wameuziwa mbegu hiyo ghushi, hali inayoathiri zao lao la mahindi kaunti hiyo.
Tuweze kudhibiti ya kwamba haya mahindi yanayotengenezwa sio mahindi halisi, ni hii stika ya ambayo walikuwa naweka kwa kile karatasi ya kilo 2. Hii stika inakaa genuine, lakini ukiscratch hapa iwezi toka because inatakana inakanga kama card ile tuna road ya simu, na ile namba unapata ndani, hiyo namba ukituma kwa namba ile Kelsey wako nayo inakueleza mahindi hayo ni ya kutoka Kenya Seed, wakati ilitengenezwa na wakati ita expire. Mwenye hii kazi ambaye ni counterfeit we anaitwa Stephen Geshalo. Biashara hii mahindi hii yote umeona hapa na packaging hiyo, angeiuza angepata 13 million Kenya shilling, a lot of money. Hii ulaghai uko na kwa sababu wakati huu wakulima wetu hapa Nakuru, Kenya mzima wana prepare mashamba yao ndio tuweze kupanda. Langu ni kuwasihi kwanza, ni kuwashukuru kwa sababu wao ndio walituelezea ya kwamba kuna kitu inafanyika, na DCI naye akaarrest huyu mtu tayari amepelekwa kotini. We are still thinking of other, he could be doing other issue in counterfeit. We are still going on na investigations, na nitahadharisha Wakenya mahali popote waliko wakati huu wawe careful. Sisi tutaendelea kusaka hawa because kunaweza kuwa kuna wengine, tuhakikishe ya kwamba Wakenya wanapata mbegu ambayo inaheshimika, ambayo inaweza fanya kazi mzuri.
The current case.